Basi tusimame. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kwa hukumu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Na tuombe. Tupige magoti. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani na kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Twende ukurasa wa 26, ile article 21. Ee Bwana, tuonyeshe rehema zako. Ee Bwana, umuongoze rais wetu,
Umpe hekima na haki yako,
wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
na wateule wako kwa furaha.
Katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
Kama miti iliyo kando ya maji,
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu,
tujalie tuwe chumvi ya dunia,
na kama nuru ya ulimwengu,
utukufu wako ijaze dunia yote,
kama maji yanavyojaza bahari.
Sala ya siku.
Katika ukurasa wa 561, Jumapili ya nne wakati wa Majalio. Ee Bwana Yesu, Mwokozi wa mkombozi wetu, tunakutukuza kwa kusudi lako jema la kutuokoa, kwa sababu kuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu kupitia kwako uweze kuokolewa. Kama vile Mariamu alivyodhamani ujumbe wako wa malaika, ndivyo mioyo yetu nayo inavyowaka ndani yetu tunapokungojea kurudi kwako kama mfalme mhukumu. Tusaidie tuwe tayari. Amen.
Tuendelee na maombi. Hiyo kurasa wa 28, article 23. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujiridi tutaokolewa, katika ukimya na tumaini tutapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na tabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuomba neema. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza na Tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema,
Ni wa neema kubwa.
ni wa neema
kubwa, ni wa neema kubwa.
Twende ukurasa wa 30, Article 26, sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaimarisha kama utakavyo, tunakuomba mbariki na kumwongoza rais wetu Honorable William Ruto na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida na heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Tuomba haya kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemashi na watu wote waliokabidhiwa, wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, ee Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen. Article 28, tunyamaze, ni kipindi cha kujiombea. Bwana, kama kuna jambo nataka kumpa Mungu ni wakati huu. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, utawainua mbele zako na kuomba wapokee, uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliotupa neema wakati huu tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja, umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tutasimama kwa ajili ya kutoa sadaka zetu tukiimba wimbo na 312. 312, tusimame sote. Ndio dhamana.
Yesu wangu, unipa furaha za mbinguni,
Kwa uwezo mkuu kuumba mbingu na nchi. Asante Baba kwa baraka zako katika maisha ya utumishi wako e Bwana, walizoleta hizi sadaka pamoja na fungu la kumi e Bwana, ukazipokee Mungu wetu, ifanye kazi ya kutukuza jina lako, kazi ya ufalme wa mbinguni e Bwana, na wote Baba ukawabariki zaidi kuliko vile ulivyowabariki Bwana. Najua kuna unyonge, wengine hawana na hawana siku zote. Siku zote Baba, najua umewabariki, umewapa chakula, lakini Mungu wetu na Baba yetu, unyonge wa kutokutolea Baba imeshika wengi. Mungu wetu na Baba yetu, tunawakabidhi kwako, uwape hukumu, useme nao, ujifunue kwao, ukajidhihirishe Bwana, wajue kutenga kazi yako na kazi yao, wajue Baba kujua kwamba pesa zako ikichanganya na zao inaenda ikanajisi hata na biashara zao na kazi zao na baraka zao. Wasaidie Baba upate kutuokoa sote hata pamoja nami. Tumeomba kupitia Kristo Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwashukuru nyote kwa kuweza kuwa pamoja na kwa ibada hii, mmeifanikisha, na kila siku ninapoona hivi ninaendelea kumshukuru Mungu. Kwa hivyo tuendelee kualika na marafiki mkaweze, kama una jirani yako unajua haendi kanisani, unamkaribisha, unamwambia tutembee kwa kanisa letu. Akikuja siku moja aone yale yote tunayoyatenda kuanzia kwa watoto mpaka mahali tumetamatisha ibada yetu, basi hatabakia vile alivyo, atakwambia tena kesho na kesho kutwa, na atakuwa ni one of us. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unahitaji, unaweza kusimama mahali ulipo tuombe. Naomba mje hapa mbele tukaweze kuomba na hawa wachungaji. Kujeni hapa mbele ili tuombee, maana mmekuja hospitali ya kiroho.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema huyu Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Bwana Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Bwana Yesu, ni wa neema kubwa.
Neema Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema huyu Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema huyu Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema huyu Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema huyu Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa.
Na kuanzia sasa roho za premature death ama roho ya roho za vifo kata huo uvimbe, kata hiyo kansa, ng'oa hiyo kansa katika jina la Yesu. Nguvu ya Shukuru kwa ajili ya watu wako hao. Tazama, wengine wameingia na majeraha, wengine wameingia vile walivyo. Wapokee e Bwana, achilia uzima ndani ya maisha yao, achilia spiritual healing ambayo inatoka kwako. Wanaoona kupungukiwa, wengine waliondokewa na watu wao, lakini wewe ni Mungu wa ufariji. Yaliyosimama mbele yao, kila milima Bwana ambayo imeinuliwa mbele yao, wanaona kushindwa, ni kama hawatafika kesho yao. Tazama Bwana, ninawainua mikononi mwako, kesho yao iko mikononi mwako. Kristo, unawajua vema. Bwana, nimenyenyekea, waguse tena, watembelee tena, watakase Bwana, achilia uponyaji, achilia uzima katika maisha yao yote Bwana, nikakuone kila mawimbi ambayo yamesimama na kila tsunami juu ya maisha yao. Bwana, wewe ni mtuliza bahari, tuliza hizo roho zinazolia Bwana, katika jina la Yesu. Maana kwako kuna ushindi, kwako kuna uzima, kwako kuna amani. Wacha Bwana yale wanayoambiwa na wanadamu, ya wanadamu yavunjike, lakini mapenzi yako yatendeke. Wacha Mungu ukapate kuwa pamoja nao. Amani ya Mungu ipatayo akili zote za binadamu iwalinde mioyo yenu na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho iwe kwenu na ikae nanyi daima. Neema, mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Amen. Praise and worship itupatie wimbo wa kutoka.
Haleluya. Situsimame tuimbe. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Makofi, makofi. Tawala Baba, tawala milele, tawala Baba, tawala milele.
Jina la Yesu Kristo tumepata kuomba na hata kuamini.
Tutaimba hosana,
Tutaimba hosana tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba hosana tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutasifu hosana tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi,